Mimi naitwa Tulizo Mapunda. Leo nipo mahali hapa kwa mzee wangu Ibrahim, lakini kushoto kwangu yuko mtoto wa mzee Ibrahim ambaye anaitwa Romanus. Tumefika hapa leo kwa tukio moja tu. Kwa kwanza kumpongeza mtoto wake huyu Romanus, amemaliza kidato cha 4 na amepata ufaulu mzuri sana, amepata division 1 ya 7. Jambo la pili ni kwamba tumekuja hapa kwa ajili ya kumsaidia, maana tumeona mtoto amefanya vizuri, lakini yeye kama unavyoona hapa ndipo nyumbani kwake, ama haya ndio makazi yake. Kwa hiyo kiuchumi kidogo haiko safi, lakini tukaona tuungane naye pamoja kuhakikisha kwamba mtoto huyu ndoto zake za kuendelea na masomo kama alivyofaulu form 4, ili aweze pia kupata support ya kuendelea mbele na malengo yake yakakamilike, ndiyo iliyotukusanya mahali hapa. Kwa mimi binafsi nimefika hapa kuwa kama mdau wa kumsaidia huyu mtoto Romanus ambaye nipo naye hapa kwa ajili ya yeye kuanzia sasa form 5 na kuendelea. Ninamwambia mzee Ibrahim sasa aniachie mimi niwe mzazi mlezi kupitia Romanus, nitamlea mwenyewe, nitamsomesha mwenyewe mpaka pale atakapokuwa amefikia sasa wakati wa kujitegemea na kwamba maisha yake yaendelee. Kwa hiyo hilo ndilo, ndugu waandishi wa habari, limetuleta hapa kwa ajili ya tufahamiane na mzee Ibrahim pamoja na familia yake, lakini pia na mimi wanifahamu na mimi na wao niwafahamu, ili tuwe sasa familia moja kuhakikisha Romanus ndoto zake zinaenda kutimia. Kwa ninasomesha pia mtoto mwingine yupo kule Songea kwa mazingira hayo hayo, sasa hivi naye anaenda vizuri. Kwa hiyo nilipolipata hili, kwanza unaweza kujiuliza nilijuaje? Mimi ni mjumbe wa bodi katika shule ya sekondari Nsalala ambayo kijana huyu ndio amehitimu pale. Wakati tukiwa katika vikao vya bodi, mwalimu katika kusema matokeo, tukaona huyu kijana peke yake ndio amekuwa mwanafunzi bora na ndio aliyotupatia sifa katika shule ile. Kwa hiyo na mazingira yake mwalimu alivyokuja kusema jinsi yalivyo kwamba anahitaji sapoti, hapa tulipopata hii taarifa mimi binafsi nikaguswa na jambo hilo, nikamwambia mwalimu, hebu twende tukaone wazazi wake, kwa sababu kwa namna mtoto huyu alivyofaulu na kwa namna mazingira unayoyasema, inawezekana ndoto zake zikakwama sehemu kwa sababu ya uwezo fulani. Kwa hiyo haya yakanifanya mimi nije kumuongeza Romanus kwenye nafasi yangu sasa ya kuwa nawasomesha watoto. Huyu ni yeye atakuwa ni nafasi ya namba 2, ni mwanangu kielimu, sasa nafasi namba 2, anaendelea kusonga mbele. Asante sana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Paulina Fidelis, ni mkuu wa shule ya sekondari Nsalala. Leo hii ni siku ya pekee sana na ya kukumbukwa kwa ajili ya mwanafunzi wangu ambaye alimaliza mwaka jana kidato cha 4 shule ya sekondari Nsalala, alimaliza mwaka 2025 na kuweza kupata ufaulu mkubwa sana. Ana division 1 ya point 7, lakini katika masomo yake ambayo amefanya masomo 10 ana A zote, masomo ya ati, ya sayansi na somo la fasihi. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia. Mimi kama mkuu wa shule najivunia sana sana juu ya ufaulu wa ndugu Romanus ambaye ni mwanafunzi wangu. Lakini zaidi sana nimejawa na shukrani ya pekee sana kwa Bwana Tulizo Mapunda ambaye amejitokeza na amejitoa kwa namna ya pekee katika kumsapoti kielimu mwanafunzi Romanus. Lakini mbali na hivyo, ndugu Tulizo Mapunda ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya shule ya sekondari Nsalala amekuwa akijitoa sio tu kusaidia watoto, hata katika kwa maana ya changamoto za shule yetu ya sekondari Nsalala amekuwa mstari wa mbele sana katika kutusapoti. Nina ushuhuda katika hilo, ni mengi sana ambayo ameyafanya juu ya taasisi yetu ya shule ya sekondari Nsalala. Kwa hiyo binafsi ninamshukuru sana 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 kwa moyo huo ambao amejaliwa na Mwenyezi Mungu, kwa maana anaposaidia wahitaji pia ni sadaka, naye atabarikiwa na Mungu. Kwa hiyo ninamshukuru sana sana sana, lakini nimsihi pia mwanafunzi wangu Romanus akazane zaidi na aendelee kumwombea ndugu Tulizo ili aendelee kuwa msaada kwake.
Mimi naitwa Ibrahim Paulo Marijani. Namna nyingine nashukuru sana kwa sababu hakuna mtu mwingine anayeweza kufikiria jambo hili kama wanadamu jinsi sisi tulivyo, huwa tunaangalia hapa jirani, lakini huwa hatuangalii mbele. Lakini yeye ameweza kulitambua hili na kuona huyu kijana anahitaji uwezo wa kuweza kumsaidia. Kwa hiyo amejitoa yeye kuja kutupa sapota sisi.
Kwa majina naitwa Romanus Ibrahim Paulo. Napenda kushukuru sana hatua zilizochukuliwa na kakaangu hapa Tulizo Mapunda kwa kunisaidia. Anataka kunisaidia kielimu nijiendeleze, nisome vizuri. Napenda kumshukuru sana, lakini pia namshukuru sana mwalimu wangu ambaye amenisaidia kwa vitu vingi tokea nipo shuleni.
Lakini pia siwezi kusahau juhudi za wazazi wangu, nao wamenisaidia hadi nilipofika hapa kwa malezi, kwa kila kitu. Lakini pia mwenyewe napenda kuahidi nitaendelea vizuri na masomo yangu, nitasoma vizuri, nitapambana, nitakazana, ndoto zangu zitimie.
Majina naitwa Pastor Kenneth Letini, mchungaji kiongozi wa Ufufuo na Uzima Mbalizi. Mimi nimshukuru Mungu sana, pia nimshukuru mtumishi wa Mungu Tulizo Mapunda kwa jambo la baraka. Naweza kusema ni watu wachache wenye moyo wa namna hii. Sio wote wanaweza kufanya jambo hili. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yake kumuona kijana ambaye ana ndoto na anasimama pamoja na yeye ili kuweza kutimiza ndoto za huyo kijana. Sisi kama watumishi wa Mungu tunatamani watu wote tuwe namna hii, maana hili ndiyo agizo kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunamwombea Mungu, Mungu azidi kumbariki zaidi, na pale ambapo anatoa basi Mungu apaongeze zaidi.